Natumaini mnanikumbuka mimi. Msinishangae mkurugenzi amebeba mtoto. Hii inaonyesha ni jinsi gani mwanamke anapambana. Sisi ni wa mama tunalea familia, sisi ni wa mama tunawalea waume zetu, sisi ni wa mama tunafanya kazi. Kweli sisi ni wanawake wa shoka. Kwa taarifa yako mimi na watoto wanne. Na mwaka jana nilikuwa na, mwaka juzi tulikuwa na huyu mtoto Ilembula wa Ng'ombe Njombe, na huyu mtoto akiwa mdogo kabisa, akiwa na kama wiki moja. Kwa hiyo hizi changamoto ambazo tutazipata zisituzuie sisi kubaki nyuma, yatupasa tuweze kufanya kazi pamoja na hizi changamoto. Kwa hiyo ndio maana mimi niko hapa, sioni aibu kumbeba mtoto. Lazima tupambane na mtoto yuko mgongoni. Natumia kompyuta, mtoto yuko mgongoni. Tunaonyesha kwamba sisi ni wanawake majasiri. Kwa hiyo mimi naamini mafunzo yameshaanza. Tayari tumeshaanza kupata kasi ya mafunzo, treni imeshaanza kuondoka. Kwa hiyo mafunzo haya ni mafunzo muhimu na mahususi kwenu kwa ajili ya familia zenu, watoto wenu na hata nyinyi wenyewe, kwa sababu mafunzo haya yatawasaidia kujiajiri, lakini pia yatawasaidia kuajiriwa, kwa sababu mwisho wa siku hapa mtapata vyeti na hivi vyeti mtaweza kuvitumia sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mafunzo haya ni maisha, ni tunawapa ujuzi, hatuwapi fedha ambazo fedha unaweza ukaila kesho ikapotea, lakini tunawapa ujuzi ambao utakaa muda mrefu kwenu, na nyinyi pia mnaweza kuwa walimu kwa walimu wengine kupitia mafunzo haya mliyoyapata. Nawashukuru sana.